Ladies and gentlemen, ni Jumamosi nyingine ya nguvu ndani ya Nyegezi Empire na leo niko na mwanangu Robstar. Hii hapa ni Mbayu TV, kipindi ni Campus Corner, kipindi kipekee ambacho kinakupa fursa wewe kukutana na macelebrity mbalimbali kutoka hapa Mwanza, especially katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Na hii hapa ni interview ambayo naenda kupiga story na mwanangu ambaye ana chupa jipya pale YouTube, ana chupa jipya pale Audiomack, Boomplay, Spotify na platform zote za kidijitali ambazo unazifahamu, unazopata time ya kwenda kuburudika ukiwa huko. Mimi naitwa KP Kumbo na hii ni Mbayu TV. Sogea kuwa nasi, endelea kupoa, upoaji mwingi umezingatiwa hapa Nyegezi Empire. Pata jinsi kwa shilingi 19,000, t-shirt kali zipo, lakini pia cap flat za Kinyamwezi unazipata kwa shilingi 15,000. Nyuma kamera ni Larry Graph na hii hapa ni interview ya kwenda kabisa ambayo tutafanya na mwanangu Robstar. Mambo vipi mzee wangu?
Ni mambo fresh kabisa.
Unyama ni mwingi.
Nyama ni wote.
Congratulations kwanza kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Nimeona pale inatembea YouTube, inatembea Audiomack na sehemu zote ambazo sisi tunazifahamu. Story ilianzeje mpaka ukatunga My Valentine?
Yani story kwanza, kama unavyojua ngoma yenyewe ni ya My Valentine.
Yeah.
That's why kwamba lazima kunakuwa kuna mtoto, hata kama sio mtoto wako, mimi si ni washikaji. Mimi nimefanya just kama blessing na wabariki wana wenye wapenzi wao. Lakini pia hata mwenyewe kuna mtu namuelewa sana. Kwa hiyo nahisi inakuwa inamuhusu yeye.
Kwa wale ambao tuna wapenzi umetutenga.
Valentine ni mtu yoyote yule kama unavyoelewa. Anaweza kawa rafiki, anaweza kawa mzazi. Kwa hiyo ni kwa nahisi hata wewe pia una mtu ambaye unamkubali, kama ni mwana, kama ni dem fulani hivi anakuwa ni rafiki yako, kama ni mzazi yule tayari anakuwa ni Valentine wako. Kwa hiyo ni kama ni imeandaliwa special kwa ajili ya watu wao. Unaweza ukaandaa wewe mwenyewe sema bana mwanangu wewe ndo Valentine wangu, nakukubali sana.
Alright. Speaking of Robstar, ukiachana na My Valentine, ni msanii ambaye unakuja kwa nguvu. Congratulations kwa hilo. Lakini pia ni mshikaji ambaye kazi zako zinaonekana kuwa za kipekee. Unafikiri ni kwa nini, yani kwa nini unakuwa hivyo tofauti na wasanii wengine? Kazi zako zinakuwa, kuna siri gani ambayo uko nayo mpaka kazi zako zina pop kwa namna hii?
Kuhusu siri, labda siri ya utofauti sana huwa ni ubunifu na kutulia tu, na unakuwa umetafakari kwamba uende na kitu gani.
Yeah.
Haijalishi labda vitu vile vinakuwa vinakuhusu wewe au havikuhusu. Lazima familia unaangalia kwamba familia ulionayo au watu wale wanakuwa wanahisi na vitu gani vitu gani. Kwa hiyo unajaribu kuingia na vitu ambavyo kwa asilimia fulani vinaweza vikawa vina watu ambao vinawahusu. Kwa mfano kama story labda hii ya Valentine, hii Valentine yenyewe tayari hiyo inakuwa inateka wengi. Kama mnavyojua Valentine ni siku ya wapendanao, Valentine Day. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila mtu anakuwa ana mtu wake ambao anampenda, ana appreciate kitu ambacho anakifanya kwake. Kwa hiyo huwa anapenda sana kuendana na misimu fulani hivi. Sana sana na ubunifu na kutulia katika uandishi. Najaribu kuangalia nitembee na story ipi ambayo itakuwa na asilimia kadhaa ya watu ambao watakuwa, yani sana itakuwa inawahusu wao.
Okay, kabla sijahama swala la kizushi, umetoa ngoma ya Valentine na imetoka tarehe 15. Oh yeah. Na Valentine kwa tarehe 14. Huoni kama umetoa ngoma ambayo inakufa baadaye, pengine baada ya Valentine haiwezi kaishi?
Yani kuhusu kufa sina imani, kwa sababu Valentine kwanza ni siku yoyote ile kwa mpendana, kwa mtu ambaye kwa watu ambao wanapendana. Yani unaweza ukaamua kwamba leo ni siku yetu, tuna enjoy. Lakini pia kwenye hiyo ya tarehe, hii ngoma imezinduliwa kwa event. Tulikuwa tuna event tarehe 14 hiyo pale Bambino Lounge. Tulifanya event hiyo, walikuja wageni mbalimbali, ambapo ilikuwa ni siku ya kuifungua, ya kuizindua. Kwa hiyo baada ya hapo kuzindua, tukaamua ndo tuna drop kwa watu wengine ambao hawakufanikiwa kuja siku hiyo na hata kwa ambao wako mbali. Kwa hiyo kitu kinaishi kwa sababu mule hakuna mashairi ambayo yamesema tarehe 14. Simeelewa kwamba ni Valentine. Means Valentine ni siku yote ile kwa watu wanaopendana. Unaweza ukaamua leo bana mama au mwanangu tunaingia kutoka Valentine wangu leo.
Oh yeah. Hapo tulikuwa tunamwongelea My Valentine, chupa jipya ambalo sisi tuna enjoy nao. Sasa tunaenda kumchimba Robstar mwenyewe. Kwa nini ulijiita Robstar?
Kwa sababu nijiita Robstar, sababu ni nyingi. Hapo nyuma nimeshawahi kuwa na majina mengi sana. Mengi sana. Umeona? Lakini kwenye kupata jina la Robstar, yani unapokuwa mimi jina langu tu mimi mwenyewe, mbali na kutafuta majina mengine, naweza nikalimodify likawa brand. That's why nikaamua kusema Robstar, naitwa Robson. Kwa hiyo unaweza kuweka Robstar.
Lakini kule mbele niliweka ROBSTAR_TZ kwa sababu yani iwe known, kwa sababu pengine kunaweza kuwa kuna account nyingine ya mtu au kuna channel nyingine anasema Robstar, that's tukishaweka TZ means tayari inakuwa imeclassify kwamba inamuweka kabisa kwamba huyu ni ROBSTAR_TZ, ROBSTAR_TZ mwenyewe ambaye hawezi kufanana na wengine.
Lini uliamini kwamba wewe ni mwanamuziki? Yaani kwamba talent yako ipo kwenye muziki na sio mpira, sio dancing, sio kucheza vitu kaa hizo hapo. Kwa nini ilikuwa muziki? Nini kilikuinfluence?
Kuhusu mziki ni kitambo kwa kweli, ni tangu zamani. Yani mimi tangu zamani nilikuwa napenda sana kuimba. Napenda sana kuimba, napenda sana kuimba, lakini nimekuja kujigundua kwamba naimba, nakumbuka ilikuwa mwaka 2015, kitambo kweli. Nakumbuka niko la saba ndo tunajiandaa na graduation zile, tunajua mahafali zile za darasa la saba. Nakumbuka kukawa kuna mahafali yetu hiyo, hakuna mtu ambaye aliandaa ngoma. Mimi nikawa nimeandaa, yani nikajikuta tu naandaa, sielewi hata mimi niliandaaje, lakini kuanzia hapo ndo nikawa nimeanza kujitambua kwamba kweli naweza kuandika ngoma. Lakini nyuma before ya hapo nilikuwa napenda sana kuimba tu ngoma, naweza nikaimba ngoma za watu, ngoma
Lakini ulikuja wahi kutoa public? Yaani hiyo ngoma ulikuwa unazoimba imba ulikuja wahi kuzifanya mbele za watu?
ya kwa public nilikuwa kwanza, yani pamoja nimeanza nakumbuka mwaka huo pamoja na kwamba nimeanza kujigundua nikaandika ngoma, ila sikufanikiwa kuimba kwa sababu unajua ndo bado ratiba, ndo shule ya msingi hiyo, ratiba ni nyingi, ile mtu kukuamini kwamba bana utuimbie unakuwa sio rahisi. Lakini niliendelea tu kuandika kutokana na kwamba nimeshajigundua naandika, na mziki ni kitu ambacho sana ukisema ukizuie sometimes ni kama ni kazi, kwa sababu vinakuja ndani, unaelewa, vinakuja ndani, hauwezi kusema kwamba bana hapa mimi siimbi, hauwezi kusema kwamba hapa naimba, ni inakuja tu automatically kwamba lazima ikuforce ufanyeje.
Alright. Wewe unaonekana ni msanii wa kipekee sana tofauti na wasanii wengine. Unajua wasanii wengine walikuwa akishaanza muziki, akishafika form 2 kitu ndio kimeanza kufika kwenye peak, form 1 la saba pale anakuiti shule. Umeona? Lakini mpaka sasa hivi uko chuo kikuu unaendelea na I hope uta graduate na utagonga GPA ya kwenda tu. Kuna mbunge hapa anakuja jamani, kuna mbunge hapa anakuja. Wewe uliwezaje kutoboa shuleni lakini pia kimziki ukawa umezingatia?
Kwanza kabisa ni misingi ya kutoka chini, kwamba nyumbani wazazi wanakusapoti vipi, kwa sababu sometime mitaa inayotulea au familia zetu wanaweza wakafanya ukadrop, kwa sababu unapokuwa yani ni wale watu wako wanaokuzunguka, kwa sababu mzazi hawezi kuchangia udrop, na hakuna mzazi ambaye anapenda sana yani mwanafunzi wake aache shule. Vishawishi vinatoka kwa watu ambao tunakuwa nao. Kwa hiyo watu ambao tunakuwa nao sana sana ndo wanakuwa wanachangia, lakini mimi namshukuru Mungu, wazazi wangu wako na mimi bega kwa bega. Mimi si kwamba changamoto ambazo nakuwa nazipitia labda nina shida fulani, japo pengine kuna muda haipatikani kwa muda ule, lakini inapatikana. Hata kama sio kwa asilimia zile zote, inapatikana kwa asilimia kadhaa ambayo inakuwa sio rahisi mimi kukata tamaa na kuachana na shule. That's why mpaka saizi nipo hapa na I hope kwamba Mungu atakuwa na mimi mpaka tutapo graduate na shughuli zingine zitaendelea kama kawaida.
Mambo unaonekana mtumishi sana. Unasali?
Ya, mimi nasali.
Wazazi hawakuwahi kukuignore kwamba mziki pengine ni uhuni, wewe endelea na shule, endelea na mambo za dini, achana na mziki?
Hapana, kwa sababu kwanza sisi nyumbani kwetu sio kwamba tunasali sana ile labda dini sana, lakini tunasali kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Umeelewa? Lakini namshukuru Mungu, mbali na hivyo sikuwahi kukatazwa kuimba, kwa sababu nakumbuka tangu bado mdogo mdogo ile ndo nimeanza anza shule sekondari, nikawa na nilibahatika kuwa na kila napokanyaga mimi sinakuwa nina watu wengi ile wananielewa, wananielewa, wananielewa. That's why shosho hizi za udogoni udogoni kwenye sherehe za mtaani tunaenda, lakini namshukuru Mungu pamoja na ya chaka kwa chaka, na hapo unaona Mungu alikuwa nami pia.
Chaka kwa chaka.
Wazazi hawakukata tamaa, hawakutaka kuona kama nafanya vitu vya ovyo.
Okay. Ukiangalia ngoma zako nyingi zimebase kwenye mapenzi. Umeona? Kuna siku ambayo ushawaza utakuja kufanya mapiano?
Ya, nishawahi kuwaza. Hata kuna ngoma yangu moja inaitwa Sina. Pia hii yani ilishatoka na yenyewe iko kama piano.
Haijatoka.
Ni piano tuseme, ni piano japo ni ya mapenzi.
Oh yeah. Unasoma chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Katika chuo kikuu kuna hizi tunaita wizara katika uongozi. Wizara ya michezo, sanaa na ni nini, wana mchango gani kwenye mziki wako?
Wana mchango mkubwa sana kwa sababu ni watu ambao wananisaidia, wako bega kwa bega, kwa sababu hata waziri mwenyewe Suleiman Chama na viongozi wenzake wote wa Wizara wako bega kwa bega na mimi, kwa sababu mara nyingi napokuwa na event hizi, maana mimi huwa napenda sana kufanya event, hata napokuwa natoa wimbo wangu sana huwa tunaanza kwanza kwa event, tunauzindua ya kutake attention ya watu.
Kutake attention
Kwa hiyo wao wananisaidia mimi hata kwenye kupitisha barua barua zile, kwa sababu unapopitisha kitu
kwenye wizara.
kwenye wizara inasaidia sana, kwa sababu hata kama kuna changamoto inatokea mbele hiyo wanaweza wakakusaidia wao kwamba bana, changamoto hii alikuja kutuletea barua, kwa hiyo wanaisolve wao. Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana, lakini pia mbali na hivyo kwenye events wana mchango mkubwa, kwa sababu event nyingi tunakuwa tunapeana mashavu kwamba bana dogo, kuna event fulani inakuja, ya utokee pia, fanya ujiandae.
Oh, utokee. Oh yeah. Cha mwisho ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wa Mbayu TV ambao ndo fans wako wapya sasa hivi hapa. Kuna watu kama milioni wanakutazama, unaahidi nini?
Nachoahidi tu ni kwamba
Zungumza nao yani kwa kujinadi kabisa.
yani kikubwa tu ni kwamba nachoahidi mimi ROBSTAR_TZ, sina mpango wa kuwaangusha, hicho ni cha kwanza kabisa. Lakini pia nachokiomba tu ni kwamba waendelee kusupport kazi zangu, waendelee kuzifuatilia sana, wa subscribe kwenye channel yangu YouTube ROBSTAR_TZ, lakini pia account zangu zingine zote TikTok, Instagram, zote za social media zile wanifuatilie, zote zinaenda kwa jina hilo ROBSTAR_TZ, kwa sababu wakifollow wanakuwa wa kwanza kupata taarifa zangu kwamba ya Robstar leo ipo wapi, Robstar ametoa kitu gani.
Mbali mbali.
Lakini pia kikubwa sana tuzidi kuwekeana imani, waniamini na pia tuombeane kwamba naweza kufanya kitu na kikawa vizuri. Yeah.
Unajua kuna watu pengine hawaamini kama My Valentine ni ngoma kali sana. Hebu waaminishe sasa hivi ambao wanakutazama kwamba nini maana ya My Valentine unapozungumzia Pop the My Valentine.
Ngoma yenyewe kwanza ni kali. Sawa.
Tusikie kionjo.
Tusikie kionjo kinasema kwamba piga picha picha ni kuposti, nataka wakujue marafiki, kesho nikupeleke kwa wazazi. Nimesha kuchagua fanya ulinge we, 'cause you're my Valentine. 'Cause you're my Valentine. Nimesha kuchagua, you're my Valentine. Yeah. 'Cause you're my Valentine. Nimesha kuchagua, you're my Valentine. Yeah.
I hope ngoma mmeisikia wenyewe. Lyrics zimepangiliwa, punch, vocal pamoja na vingine. BTV, BT ngoma nani kafanya?
Yani sio beat tu, production nzima ya ngoma hii amefanya producer mmoja anaitwa Mo Track.
Mo Track.
Ya Mo Track.
Mo Track amekaa kama mtu wa trap.
Yule mwana anapiga zote. Yani anapiga zote, anapiga ngoma zote, ana trap, anatengeneza masaifa makali sana, mangoma mengi sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Mimi ndo mtu ambaye huwa ananipigia na sio mimi tu, anapiga watu wengi sana.
Upoaji vipi?
Upoaji hapa ni wanetu sana, Nyegezi Empire hapa, Nyegezi Empire ndo wananivalisha, lakini pia kazi zangu nyingi sana huwa na plan kuvalishwa na wao.
Nyegezi.
So hata video ya My Valentine kwa sababu bado sijaitoa, lakini ipo kwenye tunaifanyia kazi. So upoaji wote na mazingira yote yapo chini ya Nyegezi Empire.
Bana, mimi naomba nitokee kwenye video. Nitawakilisha wana Mbayu TV. Mimi naomba nitokee kwenye video kwa sababu upoaji wa Nyegezi Empire nimeukubali. So mnagaa bure. Yaani kwa wao production team tukiingia kwenye videos tunapewa bure. Au sema mmetisha sana wanangu kuifuatilia Campus Corner kutoka hapa viwanja vya Nyegezi Empire, na leo nilikuwa na mwanangu Robstar ambaye ametupa story mob kuhusu issue nzima ya ngoma zake. Endelea kufuatilia digital platform zote, lakini pia YouTube pamoja na X, anapatikana kwa jina la ROBSTAR_TZ. Mimi naitwa KP Kumbo, tumepewa nguvu na Nyegezi Empire ambao ndio wanatudhamini katika kipindi chetu cha nguvu kabisa kutoka hapa Campus Corner. Lakini pia producer ngoma hii ambaye anaitwa Motrack ametisha kinoma noma, producer kipindi Ezra Maridadi Creatives, Blue Boy noma sana, umetisha mzee wangu. Cameraman nyuma kamera Lekani, mwamba mmoja kutoka kanda za kaskazini, anaenda kwa jina la Larigraph Production. Big shout out kwa wewe ambao umeichagua Mbayu TV, the number one television online, the number one show Campus Corner. Hapa tunakaa Kinyamwezi. Pop.